Siku moja simba mjamzito alikufa wakati anazaa. Wakati huo kundi kubwa la kondoo lilikuwa likipita kando yake. Mtoto mdogo wa simba aliyezaliwa akaungana na lile kundi. Kondoo nao walidhani yule simba mdogo ni mwenzao. Kwa hiyo yule simba mdogo alilelewa na wale kondoo. Wakati wote huo yule simba alidhani kuwa na yeye pia ni kondoo, kwa sababu aliishi na wale kondoo muda wote. Walitembea na kucheza wote pamoja. Yule simba akawa hali nyama, akaanza kula majani kama kondoo. Hakuwa akijua kwamba yeye ni simba. Angejuaje wakati waliomzunguka muda wote walikuwa ni kondoo? Hakuwa akinguruma kama simba. Hakuwa akitembea peke yake kama watembeavyo simba, ila alikuwa akitembea kwa makundi kama vile kondoo. Baada ya siku nyingi kupita, yule simba mdogo akawa simba mkubwa. Akawa anazidi kuwa karibu na kondoo, na kondoo nao wakazidi kuwa karibu na yeye. Siku moja kuna simba mzee akalivamia lile kundi la kondoo. Wakati analikaribia lile kundi, hakuamini macho yake alipoona kuna simba kwenye kundi la kondoo. Pia alishangaa kuona hata kondoo nao hawamwogopi yule simba. Yule simba mzee akasahau kabisa kukamata kondoo. Akaamua kutaka kumkamata yule simba aliyekuwa pamoja nao. Walipomwona kondoo wote wakaanza kukimbia. Yule simba kijana naye pia akaanza kukimbia ili kuyaokoa maisha yake. Japo ilikuwa sio rahisi kwa simba mzee kumzuia yule simba kijana, ila mwishoni alifanikiwa. Simba mzee akamwambia yule simba kijana, "We mjinga, kwa nini unanikimbia?" Yule simba akaanza kulia huku akisema, "Naomba uniachie mimi kondoo mnyonge," alisema akiwa anatetemeka huku akikoroma kama kondoo. Haikuchukua muda mrefu, yule simba mzee akawa ameshajua nini tatizo. Akamchukua yule simba kijana na kumpeleka karibu na ziwa. Japo mwanzoni yule simba kijana aliogopa kwenda, sababu aliamini anaweza kuuliwa. Walipofika ziwani, simba mzee alimlazimisha simba kijana ajitizame kwenye maji. Simba mzee akamwambia, "Hebu angalia sura yako, alafu angalia na ya kwangu. Angalia mwili wako, halafu uangalie na wa kwangu pia." Simba kijana akaanza kutazama ziwani huku akiwa bado analia. Alivyojiona kwenye yale maji alishangaa. Kwa mara ya kwanza aliona kuwa hafanani na kondoo, ila anafanana kabisa na simba. Hapo akaelewa kuwa kiuhalisia yeye ni simba, sio kondoo. Akajaribu kuunguruma. Hakuamini kuona mgurumo wake ulitetemesha mbuga. Hata kondoo waliokuwa karibu yao walikimbia baada ya kusikia mgurumo. Alijiona amebadilika na kuwa simba wa tofauti kabisa. Tunaweza kusema kuwa kwa muda ule alijitambua. Hakuwa kondoo kama alivyodhani. Ni fikra tu ndio zilimfanya ajione yeye ni kondoo, ila kiuhalisia aligundua yeye ni simba. Baada ya kubadili fikra zake, yule simba kijana akaanza kuhisi nguvu ambayo hapo mwanzo hakuwahi kuihisi. Mwanzoni alijihisi unyonge, upweke na udhaifu, ila sasa ule unyonge wote, upweke na udhaifu ukapotea. Ndani ya stori hii fupi ya simba kuna ujumbe mkubwa sana unaonihusu mimi na wewe kwenye maisha yetu.
Hebu fikiria, ni uwezo gani ambao uko nao? Kipaji gani ulicho nacho ambacho pengine kimejificha ndani yako? Huenda unashindwa kutambua nguvu na kipaji chako sababu wewe ni simba uliozungukwa na kundi kubwa la kondoo, ambalo kundi hilo linakufanya uamini kwamba una uwezo mdogo kuliko uwezo wako halisi ulionao. Wapo watu kwenye maisha ambao watakuaminisha kwamba hautaweza kufanya kitu chochote kikubwa kwenye maisha yako, na kwa vile utakuwa unaishi pamoja nao, itakufanya ufikirie kama wanavyofikiria wao. Kama umezungukwa na watu wa aina hiyo ambao hawaamini katika uwezo wako, basi haraka fanya maamuzi ya kukaa mbali nao, halafu isikilize nguvu yako ya ndani. Na siku utakapoitambua na kuisikiliza nguvu yako ya ndani, hakuna atakayekuzuia kwenye njia yako ya mafanikio.